Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja Mataifa. Mkutano wa jukwaa la watu asili unaendelea hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ukielekea tamati hapo kesho. Leo tuko na mmoja wa washiriki katika mkutano huu.
Ni kujua ya kwamba watu wa asili pia wana mchango mkubwa sana katika kupambana na hali ya mabadiliko ya tabianchi.
Leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia tofauti ya maneno adhimisha na azimisha. Leo ni Alhamisi ya tarehe 25 ya mwezi Aprili mwaka 2024, siku ya malaria duniani, lakini pia ni siku ya wasichana katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Jina langu ni Flora Nducha, nakukaribisha ili tupate yale ambayo tumekuandalia hii leo, lakini kwanza nampa fursa Lea Mushi kutuletea muhtasari wa habari. Kwako Lea.
Asante Flora. Leo ni siku ya malaria duniani ambapo mwaka huu inahamasisha kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa huu ili kuwa na ulimwengu wenye usawa zaidi, kwani imebainika kuwa watu wanaoishi katika mazingira magumu ndio wanaoathirika zaidi. Bara la Afrika limeendelea kuongoza kwa kubeba mzigo mkubwa wa wagonjwa wa malaria na vifo, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni kanda ya Afrika, takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha bara hilo limebeba asilimia 94 ya wagonjwa huku vifo vikiwa ni asilimia 95. Leo pia ni siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA na mwaka huu inasherekea uongozi, ikisisitiza hitaji muhimu la kuwa na mifano thabiti ya wanawake viongozi katika taaluma ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM, kwani hali ilivyo sasa kuna wanawake viongozi wachache katika maeneo hayo. Na tukisalia na masuala ya wasichana katika TEHAMA, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limetoa ripoti inaonyesha kuwa pamoja na faida za kufundisha na kujifunza kidijitali, maendeleo haya ya kidijitali yanaweza kuwaathiri wasichana kwa kuingilia faragha zao, kuvuruga masomo yao na unyanyasaji mtandaoni. Ikipewa jina la teknolojia katika matakwa yake, ripoti hiyo imeeleza hitaji muhimu la uwekezaji mkubwa katika elimu, ikiwa ni pamoja na elimu ya matumizi ya teknolojia na udhibiti wa mifumo ya kidijitali. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Punde tutajifunza Kiswahili na leo hii Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya maneno adhimisha na azimisha. Salia papo hapo ulipo.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari kutoka Umoja wa Mataifa hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia washirika wetu mbalimbali na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, lakini pia habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkutano wa 23 wa jukwaa la kudumu kuhusu masuala ya watu wa asili ukielekea ukingoni, huku mambo kadha wa kadha yakiwa yamejadiliwa kwa wiki mbili, na ni miongoni mwa mambo hayo ni swala la mabadiliko ya tabianchi na mazingira. Nilipata fursa ya kuzungumza na mmoja wa washiriki katika jukwaa hilo, Samante Anne kutoka shirika lisilo la kiserikali nchini Kenya la Mainyoito Pastoralists Intergrated Development Organization MPIDO, akielezea jinsi mabadiliko ya tabianchi ambavyo yameathiri jamii za watu wa asili nchini Kenya.
Mfano mzuri ni Wamasai ambao kawaida yao ni wafugaji, na vile tunavyoona kwa sasa ni kwamba kwa sababu ya yale mabadiliko tunaona kwamba Mvua hainyeshi vile inafaa kunyesha. Ile cycle venye ilikuwa, tulikuwa tunajua ya kwamba wakati huu kuna mvua, then baadaye kidogo tunangoja kidogo, baadaye tena mvua. Sasa hivi tunaona ya kwamba hakuna mvua vile inafaa kuwa, ama kiangazi inachukua muda sana kulingana na vile imekuwa hapo awali. Na kwa hivyo kwa sababu ya hiyo unapata ya kwamba yale wanyama hawapati malisho, unapata ya kwamba wamemalizika wote. And ikifanyika hivyo then inamaanisha ya kwamba hawa wafugaji tena hawana chakula, hawa wafugaji tena hawawezi kuwa na hela ya kupeleka mtoto shuleni, hawa wafugaji hawana hela yoyote ama chochote kile kenye kinaweza wasaidia kwa maisha yao ya kujikimu maishani mwao. Kwa hiyo unakuta umaskini umeingia tena zaidi kuliko vile ilikuwa hapo awali. Unakuta ya kwamba vile kulivyo sasa ni kama yale malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, tumebakisha miaka 6 peke yake kufika pale 2030. Vile kulingana na ile madhara tunayopata kutokana na mabadiliko ya tabianchi, inaweza kuwa kwamba hakuna hata moja ya hayo malengo itafikiwa na watu wa asili kwa sababu wamekumbwa sana na changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya tabianchi.
Mm-hmm. Sasa wanatumia mbinu gani ili kuweza kukabiliana na maisha ya kila siku, kwa sababu maisha yao yamebadilishwa na mabadiliko ya tabianchi?
Okay, kwa sasa sababu ya kwamba kwanza tuko kwenye hii jukwaa ya watu wa asili ni kwamba tunataka support kwa sababu kuna vitu ambavyo vitatuwezesha kupambana na hii mabadiliko, na isipofanyika then inamaanisha hawa watu hawataweza kupambana. Ya kwanza kabisa kwa mfugaji wa kawaida, sisi katika vile tumezoea kufanya mambo yetu ni kwamba wakati kuna kiangazi unakuta tumeondoa wanyama kutoka mahali moja tumewapeleka katika mahali nyingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kwa sasa tuko na shida kwa sababu hiyo njia ya kuondoa wanyama kutoka mahali moja hadi nyingine, wakati mwingine tunapata vikwazo. Kama kwa mfano tunao wafugaji wa Kenya, Wamasai wa Kenya na kuna Wamasai wa Tanzania. Lakini yale boda yamewekwa pale mara nyingi haituruhusu tuondoe wanyama wetu wakati kwetu hakujanyesha, tuhame twende na kule kwa ndugu zetu wa Tanzania ambapo sasa tutafaidika. Kwa hivyo tunajaribu kuongea na serikali na dunia nzima ya kwamba ili mfugaji aweze kupigana na hili janga la mabadiliko ya tabianchi, lazima tuwasaidie wapate kuendelesha kama hiyo kuondoka kutoka wakati mahali moja hadi mahali sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Aha. Na mwisho, unapenda kusema nini kuhusiana na jamii za watu wa asili?
Asante sana. Ya kwanza kabisa ni kujua ya kwamba watu wa asili pia wana mchango mkubwa sana katika kupambana na hali ya mabadiliko ya tabianchi. Kwa sababu sisi kwa maisha yetu yote tumekuwa tukitegemea mazingira kwa kupata chakula cha wanyama wetu. Kwa mfano, hapa ndio tunapata kila kitu ile tunahitaji. Na kwa hivyo tumekuwa tukiweka vizuri hayo mazingira. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba wanaonekana kama, unajua, tunapenda kuitisha sana kusema, unajua tuna mashida haya na yale, lakini bila kuangalia yale ile mchango tunaleta kwenye kujaribu kusuluhisha janga la mabadiliko ya tabianchi. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba sisi ni walezi wa mazingira, na kwa hivyo sisi tuko laini ya kwanza katika kujaribu kuleta suluhisho katika hili janga.
Mm-hmm. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ni Samante Anne akizungumza nami kandoni mwa mkutano wa 23 wa Jukwaa la Kudumu kuhusu masuala ya watu wa asili hapa kwenye Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo hii mchambuzi wetu ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anafafanua tofauti ya maneno adhimisha na azimisha.
Neno adhimisha na azimisha. Adhimisha ni kusherehekea au kukumbuka kitu kwa kufanya sherehe fulani. Kwa mfano, Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya Kiswahili duniani kila Julai 7. Azimisha ni neno linalotokana na kitendo azima, ni kusaidia kwa kumwazima mwingine kitu. Katika sentensi, mama mkwe ameazimisha kanga za wanachama wa kikundi chake cha maendeleo. Asanteni.
Haya, tuzidi kujenga lugha yetu ya Kiswahili kwa kujifunza. Shukrani sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami sina budi kufikia tamati, naweka nukta katika jarida letu, lakini nakusihi tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo katika jarida lingine la video. Lakini kwa sasa, kwa taarifa ya habari ya redio, usikose kujiunga nasi hapo kesho Ijumaa. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na pakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store. Na pia unaweza kurambaza katika mtandao wetu wa X kupitia Habari za UN na kwenye YouTube kupitia Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili, mimi ni Flora Nducha nasema asante sana na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.